Mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Nuhu Mruma, mashekhe wote mliohudhuria, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, waalimu wa madarisi, maimamu, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, Waislamu wote mliotoka katika misikiti mbalimbali, kina baba na najua kina mama wapo, kwa hiyo na wakina mama, ndugu yangu Sheikh Yusuf Hussein Subki, mudiri wa madarisi Mahadi Nuri Sunna Al-Islami, waandishi wa habari, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niguse machache miongoni mwa mengi ambayo ametufanyia mzee wetu almarhum Alhaj Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu.
Amin. Amin.
Katika mambo mengi aliyoyafanya, nimechagua baadhi tu kuwakumbusha Waislamu, na haya ni yale ambayo yanafungamana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na ikiwa yanafungamana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, maana yake ni mambo ya Waislamu hayo. Mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi katika kipindi cha uongozi wake akiwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, BAKWATA mwaka 1984 lilitengeneza utaratibu wa mabadiliko katika katiba yake. Nyuma yake ilikuwa hakuna mtu anaitwa mufti, kulikuwa na shekhe mkuu tu wa Tanzania, lakini kulikuwa neno mufti halipo. Pasikilize uzuri hapo. Kipindi hicho ilikuwa hakuna neno mufti, kwa maana ya kwamba umufti ulikuwa haupo, ila kulikuwa na shekhe mkuu wa Tanzania, na alikuwa ni Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed al-Buhri. BAKWATA ilipopitisha kwenye katiba kwamba sasa badala ya kuwa na shekhe mkuu tu peke yake, lazima watu wawe na ofisi ya mambo ya fatwa, na ofisi hiyo atalazimika kupatikana mufti. Kwa hiyo huyu ambaye ni shekhe mkuu wa Tanzania ndio awe pia ndio mufti wa Tanzania. Lilipopitishwa hilo mwaka 1985 katika maulidi ya kitaifa katika mkoa wa Ruvuma pale Songea, kwenye baraza la maulidi, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, alimvisha Sheikh Ahmed bin Jumaa bin Ahmed al-Buhri aliyekuwa shekhe mkuu, alimvisha juba la umufti mwaka 1985 kule Songea mkoani Ruvuma. Utaona ni historia muhimu sana, lazima itajwe katika mambo ambayo ameyafanya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, mambo makubwa kweli kweli, na hakika wengi ilikuwa bado hawajalifahamu hili. Lakini kama haitoshi, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi alianzisha taratibu za ajabu sana kwa nafasi yake. Yeye akiwa kama mufti Alianzisha taratibu mwezi wa Ramadhani kuswali kila msikiti tarawehe, kuswali msikiti huu kwa zamu, leo msikiti huu, kesho msikiti mwingine. Mwezi wa Ramadhani wote alikuwa anafanya namna hiyo, mpaka misikiti ya vichochoroni ambako hakwendeki, wakipata tabu sana watu wa usalama, walinzi, lakini anasema lazima niswali. Hayo aliyafanya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hilo ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni akhlaq, ni tabia na tawadhu, alivyomnyenyekevu kwa watu wenzake, viongozi wenzake, watoto, mashehe, viongozi wote, hata wa dini nyingine. Alikuwa na unyenyekevu mzuri sana Mzee Ali Hassan Mwinyi, na alikuwa na moyo wa kujali kwa nafasi aliyokuwa nayo kwenda kuswali katika msikiti wa Kichochoroni ni ngumu, ni tabu sana, lakini amefanya hivyo mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mimi nimemshuhudia siku moja, kulikuwa na hafla mahala fulani, alafu ikawa yeye kaalikwa kwenda kufungua, lakini jambo lenyewe dogo sana, ni towevu hivi. Ilikuwa mimi sikujua kama ni ufunguzi wa jambo gani, nafikiri msikiti au nini, kumbe ilikuwa choo tu. Tukajenga choo kimekamilika, kimejengwa kwa uzuri, basi akataka Mzee Ali Hassan Mwinyi afungue. Mimi kufika choo salala, lakini mzee kwa unyenyekevu wake na mahaba ameweza kuhudhuria sehemu hiyo, na akafungua na akazungumza na akasifu na akaeleza. Yeye alikuwa ni mtu wa namna hiyo, hamwangushi mtu, hata kama kile kitu kinapita katika akili kwamba hata hiki yeye hakisemi, anazidi yeye kumweleza yule mtu na kumsifu juu ya kazi yake na kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Lakini Mzee Ali Hassan Mwinyi, Waislamu kama mtakumbuka, kuna jambo kubwa sana ambalo alilisimamia katika zama zake. Lipi hilo? Hijabu. Hijabu, watoto wetu kuweza kuvaa hijabu kwenda mashuleni, ni jambo lilikuwa halikuwako, ni kipindi chake na alisimamia haswa. Watu wakawa na hijabu wanavaa, mpaka leo limezoeleka. Watoto wanakwenda hali ya kuwa wamevaa hijabu, labda baadhi ya shule tu zenye inadi na nini, lakini karibu ni utaratibu mzima huu ameusimamia Mzee Ali Hassan Mwinyi. Isije kieleweka kuna na mtu mwingine ndio alianzisha. Hapana, ni kipindi cha Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa ruhusa aliyoitoa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu amstiri aibu zake, Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sijamaliza, sio kwamba hiyo dua nimemaliza bado. Lakini mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi alisahilisha safari za kwenda hija. Huko nyuma safari ya kwenda hija ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu kwa sababu pesa zinazoitwa dola ambazo ndizo zinazomfanya mwenye kuhiji aweze kulipia kwenye zile taasisi zinazopeleka mahujaji, lakini pia ziweze kumsaidia kule endako kwa matumizi mbalimbali. Haitumiki pesa ya madafu, inatumika dola. Ilikuwa ni ugumu sana mpaka kitoka kibali kutoka Benki Kuu nadhani kipindi kile, alafu watu wanakwenda foreign branch kwenda kuchukua dola. Na hapa BAKWATA ilikuwa anatajwa majina fulani na fulani, umefanikiwa, fulani na fulani umefanikiwa, wanapewa kibali kile, kisha ndio wanakwenda kuchukua pesa kwa ajili ya matumizi ya hija. Mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuja akayaondosha hayo, yakawa hakuna tena wepesi wa kupata pesa za dola zinazomwezesha mtu anayetaka kwenda kuhiji kukamilisha ibada yake ya hija. Alisahilisha mambo yale yakawa mepesi, na ule wepesi tunao mpaka leo. Hili ni jambo kubwa sana. Unanikumbusha mwaka wa 85 nakumbuka. Mimi mwenyewe ni mtu wa BAKWATA toka kipindi hicho. Nikatamani mwaka ule kwenda kuhiji, lakini ilitokea ile kamati yetu ya hija kipindi kile, jina langu Akapewa mtu mwingine, afu akaitwa Abu Baba. Akajitokeza jamaa mmoja Muhindi akapewa kile kibali, kumbe changu mimi. Akaenda akachukua pesa akaenda zake hija. Sasa kufanya vurugu kwa sababu mimi mwenyewe si Mbakwata. Kwa tabu ya kipindi kile, lakini alisahilisha. Mimi nikafanya maarifa mengine na Sheikh Ahmed bin Juma alikuwepo, mufti akanisaidia, mambo yakawa mazuri. Tunasema tashili, namna ambavyo amesahilisha ule wepesi ule na usahilishaji ndio huu unaoendelea mpaka leo. Hayo yote ni katika jumla ya manakhibu na fahari na sifa ambazo kazifanya mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Wewe ukiona kuna urahisi wa kwenda hija sasa hivi, wajipatia pesa tu, hakuna neno. Rudi kwenye sifa za Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyefanya wepesi huo. Lakini mara moja alikuwa ni mwepesi wa kuingilia mambo yanapoharibika. Mara moja ilitokea kuharibika kwa kupata usafiri wa kwenda hija ukawa mgumu, na watu ndio tayari wanatakiwa kwenda hija. Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri kama mufti, kama shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, alichukua bakora yake na kilemba chake akaenda Ikulu, akaenda akamuona Mzee Ali Hassan Mwinyi, akamweleza lile tatizo, akamwambia basi rejea mufti, mambo yatakuwa mazuri. Akarudi mufti BAKWATA hapa, ndege ikatoka, watu wao wakaruka, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Allahu Akbar.
Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa pia ni mwepesi pale inapokuwa watu wanahitaji kumuona kwa shida zake na mambo yake na mambo yao, kuwapokea na kuwasikiliza. Lakini pia Mzee Ali Hassan Mwinyi ndio aliopanua sana uwanja wa watu kwenda Ikulu kwenda kufuturu mwezi wa Ramadhani. Sallu ala Taha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Watu wengi ile Ikulu kuingia ilikuwa sio rahisi. Sio rahisi. Ile ni Al-Baitul Abyad. Huwezi kwenda hivi hivi. Ni White House ile. Lakini Mzee Ali Hassan Mwinyi asema hapana, watu waje nifuturu nao. Alafu ilikuwa watu wanakwenda wa aina mbalimbali, maskini, mafukara, mayatima, mashehe, mawali, wanakwenda kufuturu na yeye kipindi hicho, na anakaa nao, anafuturu, anaeleza na nini, anatoa nafasi, mashehe wanatoa dua, anafanyaje, watu wanajiona kama wako nyumbani hivi, kumbe wako mahali patukufu sana katika nchi. Na hiyo huo utaratibu unaendelea mpaka leo. Lakini mwanzilishi wa utaratibu huo ni nani? Ni mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kuna mageuzi makubwa sana ya kihistoria katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania yaliyofanyika. Ilikuwa mwaka 94 ile, 93, ilikuwa mwaka 93, 1993. Katiba ya baraza ilikuwa haikukaa vizuri, haitoi nafasi kwa wenye elimu, mufti mwenyewe na mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe gani, hawana nafasi. Kwa hiyo nafasi ya tamko la mwisho la maamuzi anakuwa ni mwenyekiti, sio mufti wala sio mashekhe. Kwa mashekhe ilikuwa ni watu kama walioajiriwa hivi, hali ya kuwa dini iko chini ya mashekhe, dini iko chini ya mashekhe. Katika aliyeshauri pia mambo yawekwe vizuri ni mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa kuna haja ya kuweka vizuri hii katiba, maana kuwa wenye wanaotakiwa kusema, yani kama vile wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afu asiseme yeye, kuna watu maalum ndio wanasema wao, yeye Mtume ndiye anapangiwa pangiwa. Hakuna masala hayo katika dini shekhe. Kwa hiyo ukafanyika mkutano kuu ambao aliusimamia yeye mwenyewe mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi na kumwamrisha Mrema atoe pesa kwa ajili ya kusimamia milioni 70 kama nakumbuka hivi.
Ile kama 70 za wakati ule. Wakaitwa watu wote ghafla ghafla, wakaenda wakakaa, kukafanyika mageuzi makubwa sana, na mmoja katika wasemaji ambao walifanya tuliwateua kwamba ndio waseme wao alikuwa Sheikh Shabani Isa Shaban Simba na Sheikh Joba Mwalimu Jojo mwalimu, na huyu Sheikh Ali Khamis ndio tuliwateua kwamba hapa bana macho ya parame, wewe sema tu, kana kuogopa mtu. Ndio wakasema, mageuzi yakafanyika na nafasi kubwa ikapatikana katika nafasi ya mufti pamoja na mashehe wake wa mikoa na wilaya. Yale yalikuwa mageuzi ya kihistoria ambayo huko nyuma ilikuwa kama kwamba baraza manake lina watu maalumu na hao hata mufti hana uwezo. Mimi mwenyewe ishafika siku moja kama mjumbe wa baraza la ulama, shekhe anataka kwenda Tanga, kumetokea dharura, kuanzia asubuhi anasubiri pesa ya petroli mpaka saa 6. Mpaka mimi na Sheikh Suleiman Imrani kile vile tuenda tukamwona katibu aliyekuweko kipindi hicho. Tukamwambia unamwekaje mufti mpaka saa hizi? Sisi ni wajumbe wa baraza la ulama sasa. Toa sasa hivi mafuta. Kama ukutoa sisi tutakaa tuangalie namna gani. Mtafuta mtu anayefaa. Ndio yakatoka mafuta akatiliwa. Sheikh anawasha gari na koti lake, analalamika tu salala salala, anakwenda zake Tanga. Kwa hiyo mageuzi yakafanyika mwaka 93, lakini aliyetoa ishara na aliyegharimia alikuwa ni mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mkae mwalimu. Hivyo mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi amefanya mengi sana, hatuwezi kuyasema, lakini makubwa nimeyagusa na nyinyi mtaona kwamba ala, kumbe Mzee Ali Hassan Mwinyi tulikuwa tumeona amekaa tu. Alikuwa anashughulikia dini pamoja na nafasi yake, lakini anashughulikia dini. Na ndio Mwenyezi Mungu amempa neema. Neema ya kwanza Mwenyezi Mungu amempa neema ya umri mrefu. Neema ya pili Mwenyezi Mungu amempa neema ya uchamungu akiwa ndani ya madaraka na nje ya madaraka. Hizo ni neema mbili kubwa. Na neema nyingine ya tatu ni husnul khatima. Husnul khatima ndio kitu tunachokiomba sisi. Kwa hiyo leo ni siku kubwa, tumekuja kumwombea mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na nimshukuru ndugu yangu Mzee Abdurrahman Kinana kwa maneno aliyozungumza, lakini pia kuja kututia nguvu katika shughuli yetu hii ya leo. Mwenyezi Mungu amjaze kheri mzee wangu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Amefanya mambo makubwa sana. Na niwashukuru watu wote ambao mmefika hapa na waandishi wa habari, hata kijana wangu Jamal ninamuona amekuja vile vile, ni kwa sababu ya uchungu wa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye hatatutoka katika nyoyo zetu. Mwisho, leo ni siku ya mwezi 29 kwa mujibu wa kalenda yetu. Leo ni mwezi 29. Jana ilikuwa ni mwezi 28. Wala isingeliwezekana mwezi 28 kuonekana mwezi alafu sisi tukatangaza. Na matangazo yaliyotoka ambayo yamejibiwa na msemaji wetu Harith Nkussa kwa kuedit matangazo yetu ya kutangaza mwezi ya miaka iliyopita, mwaka jana sio mwaka juzi, kisha wajanja wakatia katika mitandao ili kuonyesha kwamba watu mwezi umeandama ili tuwafunge. Ule yale si mambo ya Uislamu. Uislamu hauko hivyo. Swala linalohusiana na mwezi ni swala la ibada, afu ni swala gumu sana, lina sheria ngumu kwamba mtu hatakiwi kusema sema tu mambo ya mwezi. Lazima iwe ni mtu maalum aliyehusika. Sio kila Muislamu anaweza akausemea mwezi. Mwezi unasemewa na mufti au kadhi, mufti au kadhi, lakini sio mtu tu, hata kama awe na taasisi yake haruhusiwi kusema yeye, kwa sababu hana umufti na hana ukadhi. Anasemaje? Vitabu vya sheria vyasemaje? Mbona tunataka kufanya dini kama vitu vya Kiswahili Swahili hivi? Dini ni sheria, dini ni mpango maalumu. Kwa hiyo haukuandama mwezi jana, wala ilikuwa sio siku ya kutazamia mwezi, kwa sababu ilikuwa ni mwezi 28 kwetu sisi. Hii ndio hesabu iliyoko kwetu hapa bara, iliyoko Zanzibar, iliyoko na Kenya. Na Kenya, Zanzibar na sisi, ambapo sisi na Zanzibar ni jamhuri moja. Mwezi ukionekana Zanzibar, sisi huku tutautangaza, kwa sababu tuna kamati ya kushirikiana ya mwezi baina ya bara na Zanzibar na Kenya. Hii iko miaka mingi, na mikutano kuhusiana kushirikiana Afrika Mashariki kuhusu mwezi.
Ilifanyika mkutano mkubwa sana Tanga wakati wa Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed, wakaja mashehe kutoka Kenya, kutoka Uganda, pamoja na sisi huku na kutoka Zanzibar, kukubaliana kwamba katika maeneo yetu ukionekana popote mwezi tupeane habari ili utangaze mwezi huo, ikiwa ni wa kufunga au ni wa kufungua. Ile habari haijavunjika mpaka leo, na hasa sisi Tanzania bara na Zanzibar na Kenya tunashirikiana mpaka leo juu ya kutangaza mwezi mwandamo, ima wa kufunga ima wa kufungua. Kwa hiyo tunatoa sarahatan kwamba mwezi jana haukuonekana, na pia tunataka kueleza kwamba taratibu za ikhtilafu al-matali, kukhtalifiana machimbuko ya mwezi, haya ni mambo ya kielimu, na sisi tunaangalia kwamba tunakwenda na namna gani. Kila watu wana machimbuko yao, tizama vitabu vya hadithi, kila watu wana machimbuko yao, lakini tusende huko. Mimi nataka kueleza tu kwamba jambo kubwa hapa ni moja tu. Mtu kama atakuwa amefunga kwa machimbuko ya mwezi wa nchi yoyote, iwe Saudia, iwe Nigeria, iwe Hong Kong, China, iwe wapi, sisi hatumzuilii na afunge kutokana na huo mwezi aliouona yeye huko, kwa habari ya huko, iwe ni Saudia, iwe ni mahala popote, yeye afunge. Hatuna ugomvi naye wala hatuna matatizo naye na wala hatuwezi kumzuia. Sisi tunamwambia aendelee kufunga kufuatana na hizo tarehe za huko, na ikifika wakati wa kufungua afungue kufuatana na tarehe za huko anakoziona yeye ambazo anaziamini. Tunachokizungumza kitu kimoja, mamlaka ya kutangaza mwezi, ili serikali ijue kwamba mwezi umetangazwa na watu wanafunga na likizo na mipango ya kiserikali inakwendaje. Haya ni mambo yako toka zamani. Hata sisi tumeingia katika nafasi hizi tumeyakuta, tunaendeleza tu, sio kwamba ni jambo ambalo tunalifanya sasa hivi. Mamlaka ni ya nani? Ndio swali tu. Mamlaka ni ya nani? Siku zote tunaeleza kwamba mamlaka ni ya mufti wa Tanzania, na kama hayupo yuko kadhi, na kama hayupo basi kuna mtu ambaye atapewa mamlaka kwamba katangaze. Wako wajumbe wa baraza la ulama, kina Sheikh Jongo hawa, kina Sheikh Isa, kina nani, kina Sheikh Shizenga wako hapa, kina Sheikh Ali Ngeruko. Kama sipo watatangaza wao, tena ni baada ya wao kuwasiliana na mimi kwamba sasa tangazeni. Haya ni mambo ya kawaida ya kielimu na mambo ya kihukumu, lakini tatizo la kwamba mtu hakufunga, afunge atakavyo, hata kama angefunga jana, sisi hatuna shughuli naye, afunge tu, afunge, hatuna matatizo naye wala hatushughuliki naye. Sisi tunachozungumza ni kitu kimoja, mamlaka ya kutangaza kwani ni ya nani? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama na ambaye uko karibu sana na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, tunataka kueleza mamlaka ya kutangaza mwezi tunatangaza sisi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Na ndani ya BAKWATA sio kila mtu, sio shekhe wa mkoa, sio shekhe wa wilaya, sio imamu, sio ni mufti au atakayepewa nafasi na mufti kwamba wewe tangaza. Ndio tunafanya siku zote. Sasa kubabaika babaika kwamba mwezi ukoje ukoje, watu utaweza wapi? Kwenye kutaka kufunga mwache afunge, anataka kufungua afungue. Sisi tunachosema ni nani ana mamlaka ya kutangaza? Ni sisi BAKWATA ndio tunatangaza, mufti ndio anatangaza, au anaweza katangaza kadhi kama sipo, au mjumbe wa baraza la ulama kwa idhini kutoka kwa mufti. Kwa namna ya namna gani umepatikana mwezi? Labda Zanzibar wameona mwezi na ile kamati yetu ya kushirikiana watatueleza, jamani, mwezi umeonekana, na kama wao hakuona tumeona sisi huku bara kutokana na habari ya mahala popote lakini Zanzibar akitokea mtu kutangaza mwezi asiyekuwa mufti anakamatwa, anatiwa ndani mara moja. Ndio Zanzibar ilivyo. Ndio maana utakuta hakuna ghasia huku. Huku sisi watu wajisemea tu, kwa mamlaka tu duyuku, vijogoo vimekuwa vingi. Hata saa 6 ya usiku vina nani? Vinawika tu kokoliko. Na kuomba mheshimiwa, lazima mdhibiti sehemu hii kwamba mwenye mamlaka ya kutangaza ni BAKWATA. Ndio atakaotangaza mwezi utakaofuatwa na watu wengi. Ndio namna yake. Lakini sisi BAKWATA hatujamzuilia mtu. Mtu siku moja ilitokea, nikwambie mheshimiwa, ilitokea ubabaishaji mpaka ikalazimika serikali kumwambia Mufti Sheikh Hemed bin Jumaa kwamba tangaza mwezi. Akasema jamani, mimi sijapata habari ya mwezi. Hapana, tangaza. Yalitoka mamlaka juu, katika ofisi za juu za juu kabisa huko. Nikisema juu mtakuwa mnaelewa nazungumza nini. Basi mufti kama mufti, yeye yuko chini ya mamlaka, lazima atii mamlaka.
Akaenda kwenye redio, waandishi wa habari wakaletwa, akatangaza mwezi, ambaye jamani, kesho tunafungua mwezi umeonekana, inasemekana huko kwenye bahari huko na wavuvi fulani. Kwa hiyo haya mwezi ulioletwa umeletwa namna hiyo, tunafungua kesho na jioni tutakuwa na baraza la Idi pale Starlight. Basi ikawa habari imeenea. Kesho yake tumejitutika sisi wote tukaenda zetu pale, hali ya kuwa ni Idi, kwa sababu imetangazwa na nani? Na mufti. Imetangazwa na mufti. Tumekwenda kwenye Idi, yani baraza la Idi. Idi tumeswali, afu tumekwenda kwenye baraza la Idi. Mufti ndio anayesema kwa niaba ya Waislamu, afu baadaye anamkaribisha mgeni rasmi, na kipindi kile alikuwa ni rais siku ile, ilikuwa ni mzee Mkapa. Basi lakini akawa anatuambia mufti, jamani, fanyeni mambo ile haraka haraka, maana nataka kwenda kufuturu. Vipi? Mimi sikufungua kwa sababu hakuonekana mwezi. Siwezi kuambiwa mwezi nitangaze mimi mwezi mpaka niseme mimi nithibitishe, sikuthibitisha. Kwa hiyo hakuna mwezi, alafu nawatangazia Waislamu walipe siku moja kwa sababu wamekula mchana. Nawakumbusha katika wale waliokumbuka. Na mzee Kinana utakuwa unakumbuka kipindi kile. Kwa hiyo sasa tunaomba mheshimiwa, muda wa kuwa leo uko hapa, hii system ya kwamba waliokutangaza ni BAKWATA iendelee tu, kwa sababu ni jambo la zamani. Sio sisi, sio Sheikh Bakari Zuberi, toka Sheikh Ahmed bin Juma, toka Sheikh Isa Shaban Simba mpaka nimeingia mimi, tunatangaza tu sisi. Ama kuwafanya watu wote tufungue mahali pamoja, jambo haliwezekani. Maana hata Saudia kuna watu hawafuati ule mwezi wa pale. Sisi ndio tunakwenda Saudia, tunakwenda Saudia kila siku. Hata sasa hivi nina mwaliko kwenda Saudia. Ni mambo ya kila siku. Yaani wewe na mimi huwezi kuwa unaijua Saudia kuliko mimi. Mimi ni na nina mahusiano na wale wakubwa. Wewe ukienda utaishia msikitini, utapanda ndege, utarudi. Imeeleweka vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo naomba na dunia nzima mheshimiwa, hakuna watu wanatangaza mwezi au na vigari na maspika na maredio na matv yao wanatangaza mwezi, hakuna. Mwezi ni mmoja tu anayetangaza mwezi, isipokuwa wenye kutaka kufunga na kufungua, ruhusa. Mtu afunge afungue niye mwenyewe, hajazuiliwa wala BAKWATA maskini ya Mungu haijamwingilia mtu huko. Sisi tunachozungumza ni yale mamlaka yatakayotoa nafasi mpaka hata serikali ijue kwamba ni nani wa kumshika, ni sisi. Na serikali alhamdulillah tunakusifuni na tunaombea Mungu, hamjawahi kukhalifu hata siku moja. Nyinyi mnafuata tunavyotangaza sisi. Kwa hiyo system iendelee. Nigeria hakuna miezi ya namna hiyo, anatangaza mtu mmoja tu. Yule shekhe wa Nigeria anakutana naye kila mwaka, hata na safari fulani nakwenda nitakutana naye kule. Nchi zote, Senegal, wapi, Masri, wapi, Morocco, Yemen, Oman. Kama Oman wamesema mwezi hauwezekani kuonekana jana, wao walisema moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna kufunga leo. Sehemu zote anatangaza ni mtu mmoja, lakini sio kwamba ndani yake kuna na watu wengine nao pia. Sasa mtasikiliza nani? Lazima msikilize mtu mmoja, lazima msikize mtu mmoja. Hamwezi kumsikiza huyu msikize huyu, utakanganyikiwa. Na ndio maana na msingi mkubwa wa kuanzishwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lenyewe halijaweka matatizo kwamba kusisajiliwe taasisi nyingine kwa ajili ya kuendesha mambo ya dini. Imetoa ruhusa zisajiliwe ili zile taasisi zisaidie katika masuala ya dini, lakini sio katika mamlaka, sio katika mamlaka. Mzangu Madabila nadhani nasikia, sio katika mamlaka. Sasa nimemuona mheshimiwa hapa, naona nifikishe salamu zangu juu ya masuala haya yanayohusiana na mamlaka ya kutangaza ama kufunga. Hatumzuilii. Hata kama leo kuna mtu amefunga, jana kuna mtu amefunga, juzi kuna mtu amefunga, mwingine atafunga kesho. BAKWATA hatuna maneno, sisi tunangojea tukiona mwezi, sumu liruyate wa aftiru liruyate alhaditha, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ni mambo sio kwamba sisi ni wajinga tukusoma tujui. Sisi tumesoma, tuna vitabu unaweza kujaza na nzima huko sisi. Kila siku tunasoma. Tunajua mambo hayo. Na mashehe zetu tushawapa kazi za kusema kina Muhammad hawa, kina nani, kuelezea juu ya masuala ya mwezi. Sisi tunazungumzia mamlaka, sio huko kufunga na kufungua kwa mtu. Sisi tunazungumzia mamlaka. Ni nani kwani Tanzania anayezungumzia kuhusu mwezi? Mbona kabla ya kuzungumza mambo ya mwezi kuna mtu mwingine anaspika kule anatangaza, serikali inamwangalia tu, wala haina jambo naye. Yenyewe ndio inaingia wasiwasi. Huyu anatangaza mwezi umeandama nini? Umeandama nini? Serikali imempa mamlaka yule. Nyinyi mtasikiliza BAKWATA, kwa nini hamkamati mtu yule mkamtia ndani? Au mkaenda mkamuuliza nyinyi umepata wapi?
Je, umemwona mufti? Je, umepeleka taarifa kwa BAKWATA? Mimi ya kwangu ilikuwa ni hayo. Nataka niaguse mheshimiwa, yabebe hayo, mpelekee Mheshimiwa Rais. Na akitaka anione mimi niko tayari, nitafika, nitamueleza uzuri, nitamfafanulia na watu watakuwa wameelewa tunavyokwenda. Lakini uelewe pia hii ni system iliyokuwa kutoka zamani mpaka leo. Sio kwamba Sheikh Abubakar Zuberi ameianzisha, sijaanzisha mimi, ni jambo nimelikuta. Na pointi nyingine kabla sijakaa mheshimiwa, tuchukulie kwamba sisi tumeuona mwezi, tumetangaza mwezi kwamba umeandama, lakini Zanzibar ikasema haujaandama.
Turudi kidogo kwenye
Nchi moja hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku tunafunga, kule hawafungi. Hiyo jambo linawezekana jamani? Yaani kule wawe na idi yao, sisi na idi yetu, wana mwezi wao wa Ramadhani, tuna mwezi wetu wa Ramadhani, inawezekana? Si kila jambo tunakwenda. Juzi tulikuwa na vikao vya Islamic Knowledge. Tumeanzisha taasisi nyingine inaitwa TISTA juu ya kusimamia Islamic Knowledge. Tumewaita watu wa Zanzibar, mufti wa Zanzibar kaja na jopo lake lote la ulama, na hapa mimi na jopo langu lote la ulama na wataalamu wakina mzee Hamza Njozi wale, kina nani wako wote wataalamu wasomi kutoka chuo cha Mumu wapi, tukazungumzia mambo hayo, tukakubaliana, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli mpaka sasa hivi, kwa sababu tunashirikiana Zanzibar na sisi, lakini hatuwezi kuwa tuwe huku kuna fujo kule hakuna fujo. Yaani kule mufti wa kule akizungumza ndio basi, huku mufti akizungumza kuna na wengine wanazungumza. Ya laha min ajab, ya lallahi lilmuslimin. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi niliona mahala hapo nipagusie kwa ajili ya kuiweka nchi yetu iendelee kuwa na amani zaidi. Wenye kutaka kufunga jamani, wafunge watakavyo, wanaotaka kufungua wafungue watakavyo. Tunachokizungumza sisi ni mamlaka ya kutangaza mwezi wa mwandamo wa Ramadhani na mwezi wa mwandamo kwa ajili ya Al-Eid. Haya ni mamlaka yaliyo chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA toka huko. Na ndio maana yule chief kadhi wa Kenya alitangaza juzi kwamba jamani, mwezi tukiuona mahali popote mwenye mamlaka ni mimi hapa Kenya, nitatangaza mimi. Na nikitangaza mimi ndio habari ya kufunga Kenya ndio hiyo. Sasa na mimi ndio nasema jamani, mamlaka ya kutangaza ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ofisi ya Mufti.